Ebana, nikusanue kile ambacho kilichokuwa kinazungumzwa huko mtandaoni kuhusiana na Harmonize kuimba nyimbo za Injili. Sasa Harmonize ameweza kufunguka na kusema kwamba yeye anajivunia kuwa Muislamu na anayo furaha kuwa Muislamu. Nitaendelea kuwapenda ndugu zangu wa Kristo 1000% endapo kutakuwa na chochote naweza fanya kwa ajili ya Mungu zangu. Nitafanya nyimbo za Injili 100% bila kujali utofauti wa dini zetu au madhehebu yetu. Sitaimba music wa Injili maana sina hakika kama naijua kiundani, ila ninayo haki ya kumwimbia Mungu wetu sote na kumshukuru kwa neema zake 1000%. Jenny Miso featuring Teacher Konde Boy Omoyo Remix, stay connected. Haya ni maneno ya Harmonize kwenye kurasa yake ya Instagram. Ameposti kwamba hii siku za hivi karibuni huenda akaja kutoa nyimbo remix ya Omoyo, ambayo nyimbo hii ilikuwa ni Injili. Star wa music wa Bongo Flava Harmonize ameweka sawa kuhusu kutangaza kwake kuimba music wa Injili kuelekea kwa undani tofauti na wengi walivyokuwa wameitafsiri hapo awali. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Konde Boy ametangaza kuachia remix ya wimbo wa Injili wa mwimbaji Jenny Miso unaofahamika kwa jina la Omoyo uliotoka mwaka 2015. Harmonize amesema kuwa yeye ni Muislamu na anajivunia dini yake na mapenzi yake kwa dini ya Wakristo ni zaidi ya 1000%, na ikiwa kuna lolote atafanikiwa kufanya kwa Wakristo yupo tayari kufanya hivyo bila kujali tofauti ya dini au madhehebu. Harmonize amemaliza kwa kusema, ameongeza kuwa hatoimba music wa Injili kwa kuwa hana uhakika kama anaijua kiundani, ila anayo haki ya kuimba nyimbo za Injili, kwani neno ambalo atakalolitumia kwenye nyimbo hizo ni maneno yale yale, tofauti wakati tofauti, siku na tofauti na kadri alivyoandika yeye. Konde Boy amemaliza kwa kuandika Jenny Miso featuring Teacher Konde Boy Omoyo Remix na kuweka alama ya emoji ya audio na video. Kwa hiyo tungoje na kusubiri, masikio yote tusikilize na macho tusubiri kuona maneno ya Harmonize kuja na remix ya nyimbo ya Injili. Itakuwaje hiyo? Sisi bado tutaendelea kukujuza kwa yale ambayo wewe ulikuwa hauyafahamu. Tembelea nasi kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Tufollow huko kupitia Ink Media TV. Kwa upande wa YouTube tunapatikana kupitia Ink Media, lakini vile vile unaweza kututembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali. Hii ilikuwa ni TrendingEx ya Harmonize kuhusiana na nyimbo mpya remix ya Omoyo. So tusubiri kuona kwamba Harmonize kwenye nyimbo za Injili ataingiza mtindo wa Bongo Flava au atakuja na idea gani au hiyo mistari itahusu nini? Ngoja na tusubiri kile ambacho Harmonize atakuja kukionesha kwenye nyimbo za Injili. Hii ilikuwa ni TrendingEx ya Ink Media.